Watu wangu, leo nimekuja tushare ka story fulani vile beshte yangu kilimramba, na nikasema hii story serious, siwezi taka mtu mwingine aingie kwa hiyo majaribu, ama siwezi taka mtu mwingine angukiwe hivyo. Mtu akiona mahali kuna ajali anaambianga wenzake. Sasa story ya huyu beshte yangu ilienda hivi. Jamaa anakuanga dere wa FH. Jamaa kazi yake inakuanga ni kusafirisha mizigo, ameandikwa. Jamaa akakuwa anajuana na mtu sema for a while, almost 3 years. But for 3 years hajai suspect huyu mtu anaweza mfanyia kitu yote ujinga, cause obvious mtu mmejuana for almost 3 years. So unaona hiyo trust mnafaa kukua umenunua trust yake ati huyu mtu ni mtu mnafanyanisha biashara na yeye. Mzee akampigia simu akamwambia, "Ni aje fulani?" "Poa." Tuseme tunaweza muita kama nini, kama Kevo hivyo. "Ni aje Kevo?" "Poa. Sasa nilikuwa nataka mnisaidie." Aha. Jamaa alikuwa ametoka pande za Garissa, alikuwa anapanda. Jamaa akamwambia, "Ni aje Kevo?" "Poa. Si ukirudi hivi upitie hapa kwa duka yangu, nilikuwa nataka kukutuma." Jamaa akamuuliza, "Unataka kunituma wapi?" Akamwambia, "Nataka kukutuma Nairobi, mahali mtu ananiuzia hii mashine ya kuprint, lakini si mpya, ni second hand." Akasema ni sawa. Alipofika hiyo area, sikumbuki venye aliniambia vizuri penye inaitwa. Akakuja akachukua, akaenda akapata ile do. Akapatiwa pesa na envelope. Akaambiwa, "Hii do ni 150K. Nataka uende na hii do, uende unibaie printer kwa ule msee unaenda kupata." Akamwambia ni sawa. Alipomwambia ni sawa, akamwambia, "Lakini kuna msee utachukua kwa rodi almost kuja kufika kwa mpaka ya Kiambu na Machakos penye zimeshikania. Msee atakupigia simu, utamchukua hapo, ye msee ndiye anaenda kukuonyesha penye unaenda kununua, kuchukua hiyo mashini." Si akasema ni sawa. Kufika hapo akachukua ule jamaa mpaka Nairobi. But huyu msee, huyu dere, asisuspect huyu mtu. Cause unaona huyu msee mwenye alimtuma ni msee wanajuana for a while wewe. Alipofika msee, kisa alimpeleka wapi? Huruma. Alipofika Huruma, akamwambia, "Simama, ni huku tulikuwa tumeambiwa tunakuja." Akamwambia ni sawa. Haya. Msee walipofika Huruma akamwambia, "Abu acha tuongee na huyu msee." Akapigia ule msee walikuwa anaenda kuchukua printer kwake. Akamwambia, "Ni aje fiti, tumefika hapa Huruma, tuko unaenda wapi?" "Hapana, simameni hapo kwa petrol station fulani na kam." Kumbe hawa wasee, hawa maconmen kuna venye wanafanisha kazi na makarao. Sijui makarao mimi, but aliniambia hawa makarao ni kama alikuwa already washaongea na huyu msee. Kwa sababu ati huyu msee walipofika hapo akampigia sasa huyu mzee mwenye alikuwa anamsaidia kujua mwenye anaenda kuchukua printer akampigia akamwambia, "Ni aje, tumefika hapa kwa petrol station mahali fulani." Akamwambia ni sawa, acha tukam. Walikuwa muuliza, "Mko na gari aina gani?" Akamwambia, "Hapana, mimi niko na lori." Akamwambia ni sawa. Walipokaa hapo dakika 2, ndio makarao. Makarao wakakuja wakamuuliza, "Mnafanya nini hapa kwa petrol station? Nyinyi labda ni wale watu wanaibia watu huku." Si akamwambia, "Hapana, sisi watu tunaibia. Sisi tumekaa tugojee mtu hapa analeta printer." "Hapana, nyinyi kuna watu wamekuwa wakikonkon watu huku, maybe ni nyinyi." Kidogo hivi msee, hawa wasee si wakamwambia kwanza lazima tuwasearch. Kidogo hivi kuingia kwa lori kwa search search nini nini. Jamaa akasema, "Hapana, usini search. Mbona unani search? Na sina makosa nimefanya. Mimi nyinyi labda ni wale wakora wanaibana huku." Msee kidogo hivi si wakakuwa watatishia. Huyu msee akaruka huyu dere akamwambia, "Wewe, mimi huyu simjui." Akasema, "Huyu hata ndio alitumwa akuja nionyeshane hiyo printer pali nakuja kuchukua." Msee akaruka akasema, "Mimi simjui." Akasema, "Wewe ni lift umenipea." Akamuuliza, "Nimekupea lift aje wewe? Si ni nini? Si ni Si ni wewe ndio tumetumwa tukuje unionyeshe mwenye anauza mashini. Mzee wakakuwa ni kumsearch search. Akasema hapana, mimi ile kitu nimetumwa ni hii envelope na iko na do yo mzee. I think ilikuwa almost 200K. I think 150, 150. I think hapo ndio aliambiwa ni kitu 150 200 hapo. Sikumbuki hiyo story vizuri. But mzee kusema akaambiwa hebu kwanza leta hiyo bahasha, maybe hata hizo vitu ndio umeficha ukora zenu hapa. Mzee kitu ya kustaajabu, usikii yule mzee kufungua ile envelope ati atoe do ile alikuwa ndio amuonyeshe ni do ya kutumwa ni ukweli ni hiyo 150K. Usikii walipata do ni dhao mbili peke yake. Ati dhao mbili, dhao moja iko kando, iko nje kama vile mtu anashikanga nini punch ya 100K, dhao moja ni juu na dhao moja ni chini. Katikati amewekewa gazeti, imagine. Msee kuangalia gazeti akaambiwa, si unaona sasa? Mlikuwa mnasema nyinyi si wakora. Hii do mmetoa wapi? Kwanza unaona hizi ni gazeti mmechinjia watu. Nani mlikuwa mnataka kwenda kubandika? Kidogo kidogo hivi si jamaa wangu akashikwa. Msee alizungushwa akazungushwa akazungushwa karibu mpaka Nairobi town. Imagine msee wangu alikuwa anaachiliwa na 100K by the way, story baada ya mwisho. Hiyo story aliniambia iliniuma sana na nikasema naweza taka kushare na nyinyi. Kwa hivyo guys, saa hii kumeanza kuharibika sana. Usikubali msee akutume na do cash. Ama usikubali na msee akuambie tumia do yako, usikubali. Hebu imagine sasa muri wangu alikuliwa 100K bure. Unajua isipokuwa ni hiyo 100K angewekwa ndani. Kwa hivyo at least mtu akiona kitu ya kusaidia, mimi saa yenye aliniambia hiyo story iliniuma sana. Nikasema siwezi taka mtu mwingine apitie kitu kama hiyo. Nikasema nitakuja niwaambie. Kwa hivyo mkae safe guys. Asante.